Hello, habari, naitwa Mahenge Junior. Leo nahitaji niwakumbushe ndugu zangu, na najua mnafahamu, lakini kukumbushana ni wajibu kwa sababu sisi ni binadamu, lazima tukumbushane. Ni kwamba sehemu yoyote ukifanyiwa fitna na binadamu mwenzako, wala usilalamike sana. Kinachotakiwa ni kuomba Mwenyezi Mungu, mwachie Mwenyezi Mungu, muombe na utafanikiwa. Naongea haya ni kwa sababu watu wengi nadhani wamepitia haya, lakini na mimi ni miongoni mwa wao hao ambao wamepitia matukio namna hiyo. Nakumbuka mara fulani niliwahi kufanyiwa fitna na baadhi ya rafiki zangu, lakini mwisho wa siku nilikuja kupata matunda. Sasa hapa nazungumza kwamba tusichukie maadui zetu. Kumbe maadui wakati mwingine wana maana katika maisha yetu. I mean kwamba inawezekana unafanyiwa uadui sasa, kumbe Mwenyezi Mungu anatakiwa ufanyiwe uadui ili uje uvuke daraja lingine. Na maanisha kwamba huwezi kutoka ng'ambo moja kwenda ng'ambo nyingine bila kuvuka daraja. Sasa hili daraja ndio hawa maadui, lazima ufanyie fitna ama wakufanyie mambo mabovu, aidha ufukuze kazi, uachishwe biashara, uachane na mke wako ili uje upate mke mwingine, ili upate kazi nyingine na mambo mengine. Wakati mwingine hata kunusurika kifo. Mimi naongea hivi ni kwa sababu nakumbuka miaka kadhaa iliyopita nilikuwa na marafiki zangu tukiwa ndani ya South Africa. Nilipendana nao sana, hao jamaa tulikaa nao vizuri sana. Lakini baadaye akaja akajitokea kijana mwingine akaja kujiunga kwenye kundi letu, tukawa tumekuwa ni kampani kama kampani moja. Lakini mwisho wa siku yule bwana akaingia na fitna. Na aliingia na fitna kwa sababu mimi nilikuwa napendwa na wale baadhi ya ndugu zangu wale marafiki ambao walikuwa na uwezo wa biashara ambao tulikuwa tukifanya. Ingawa hiyo biashara haikuwa ni biashara halali, ilikuwa ni biashara haramu. Kwa kipindi kile, kutokana na upeo wangu, niliona ni biashara inalipa. Lakini kwa sasa nimeelimika, nimekuwa sitamani kuirudia. Nilitamani niendelee kwa kipindi kile. Kwa hiyo nilipokuwa nafanya nao biashara ile, ilikuwa ni biashara haramu, na huyu bwana akaingia na fitna. Akawapampa wale jamaa wakaanza kunichukia. Ni kweli hawa washikaji walinichukia sana. Na mimi niliona kwamba huyu bwana nilimchukia kiukweli, kwa sababu niliona kama anaziba riziki yangu. Imeenda wale jamaa wakaanza kuni ignore taratibu taratibu, mwisho wa siku tukaachana. Kiukweli katika kuachana kwetu hatukugombana kwa kutukanana, isipokuwa niliona matendo yao hayako sawa na mimi, kwa sababu kila jambo nikifanya walikuwa wakinidharau, wananifukuza, wanafanyaje. Lakini nikaona sasa mimi ngoja nijitoe, nikajitoa. Sasa mimi nikarudi zangu Tanzania, wale mabwana nikawacha kule South Africa, na walikuwa wakiendelea na zile biashara. Huwezi amini, baada ya kujitoa, tukio la kwanza ambalo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu alinitoa, kwa maana walienda kufanya tukio Cape Town. Kufika kule, bahati mbaya wakakamatwa. Yule kiongozi wao alipigwa vibaya sana, na wale wakaingia kwenye matatizo. Hii ni tukio la kwanza napaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu na mimi nilikuwa kwenye huu mkumbo wao. Lakini tukio lingine kubwa ninavyozungumza hivi sasa, hawa mabwana watatu wamefariki. Walifariki kivipi? Ni kwamba mimi niko Tanzania, nimeshaachana nao, na wao wakarudi Tanzania. Yaani nazungumzia baadaye kama miezi mitano sita waliporudi, wakawa wanaendeleza zile shughuli za ambazo tulikuwa tukizifanya kule South Africa. Mwisho wa siku wale mabwana wakadhulumiana, ama sijui ilikuwa vipi, na mimi nisikuwa nao kwa sababu niliporudi Tanzania nikaona bora nitafute connection nyingine, ndio nikaingia nchi za Gulf ambao nikaenda zangu Qatar. Sasa wakati niko Qatar nikapigiwa simu kwamba wale mabwana wamefariki, wamepigwa risasi na mapolisi. Na walipigwa vipi risasi? Ni kwamba baada ya kudhulumiana, manake mmoja wao alienda kuwachoma. Sasa alipowachoma akakamatwa miongoni mwa yule rafiki yangu kipenzi, ambaye katika kifo chake na mimi ningehusika kwa namna moja ama nyingine. Cause alipokamatwa walikamatwa akiwa msikitini wawili, mapolisi wakawachukua wakawahoji, baadaye wakawafanya torturing na wakaanza kutoa siri, na wakaanza kusema waite mtu mmoja badala mwingine katika simu zao, ni marafiki zao. Sasa mimi nisingetoka katika huo mtego kwa sababu hao ni marafiki zangu na hizo biashara tulio kufanya pamoja. Hapa point yangu ni kwamba nadhani mnanielewa, nilikuwa nao katika group moja, lakini kuna kijana aliingia katikati akafanya fitna ili nigombane nao. Kumbe zile fitna zilikuwa zina manufaa kwangu, maana kama yule bwana asingejitokeza, it means kwamba mimi ningeingia kwenye mikumbo ya kifo. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wale mabwana Walinitoa kwenye kundi lao na mimi nilitoka, na leo nashukuru na afya njema na kula riziki zangu za halali, na naahidi mbele za Mwenyezi Mungu na hata mbele ya kamera, zile shughuli sizifanyi tena. Lakini nimejifunza kutokea pale, kumbe uadui wakati mwingine tuupokee, lakini tutakapoupokea japo unaumiza, lakini napaswa kumuomba Mwenyezi Mungu ili akuvushe kwenye unyonge. Anaweza akakutoa hapa akakupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo ndugu yangu, kuanzia sasa, aidha umefanywa fitna kwenye kazi, kwenye biashara, ama hata kwenye mahusiano yako, wewe usiumie sana. Shukuru, omba Mungu akunyoshe mapito yako. Naamini kwa rehema zake atakutoa. Na bila shaka mmenielewa ndugu zangu. Yaani hapa nimezungumzia usiogope fitna na hata huwezi kuzikwepa. Asante sana.